Dr. Shein ameyasema hayo katika viwanja vya Ikulu mjini Zanzibar katika chakula maalum cha mchana alichoandalia wachezaji wa timu ya Zanzibar Heroes pamoja na vijana wake wote baada ya kufanya vyema katika mashindano ya mwaka huu ya vyama vya soka Afrika Mashariki na Kati CECAFA yaliyofanyika nchini Kenya. Katika hotuba yake fupi kwenye hafla hiyo iliyohudhuriwa na viongozi mbalimbali wa serikali akiwemo makamu wa pili wa rais Balozi Seif Ali Iddi, viongozi wa ZFA na waalikwa wengine, Dr. Shein ameeleza kuwa vijana hao wa Zanzibar Heroes pamoja na kocha wao mkuu wa timu hiyo wamefanya kazi nzuri na ya kupongezwa, hatua ambayo itaendelea kuipa heshima kubwa Zanzibar.
Lakini lazima watambue kuna mkiona vinaelea, vyo vimeundwa. Na wale waunda ni coach ndugu yetu ndugu Hemed Suleiman maarufu Morocco, kafanya kazi kubwa ya kuwatengeneza vijana hawa wakafika kiwango ambacho wamekionyesha cha kimataifa. Watu wanaulizana ndio wale, ama ndio wale wale. Sasa kocha mkuu ndugu yetu ndugu Hemed Suleiman Morocco hajatuambia siri yake wala asituambie siri yake. Lakini yeye ndio anajua.
Rais Dr. Shein ameeleza kuwa haikuwa bahati kwa timu hiyo ya Zanzibar Heroes kupata kombe la ushindi wa mwanzo, lakini jitihada kubwa walizifanya wachezaji hao na kupelekea Wazanzibari na Watanzania wote kwa jumla kufurahi. Ameeleza kuwa Zanzibar imeshawahi kuchukua vikombe vingi katika mashindano mengi ya siku za nyuma tokea kombe la Gossage, hivyo haikuwa bahati kwa mwaka huu kupata ushindi huo licha ya juhudi hizo kubwa zilizochukuliwa na vijana hao mahiri. Dr. Shein ambaye yeye mwenyewe ni mpenda michezo na amewahi kuwa mwanamichezo maarufu hapa nchini hapo siku za nyuma, ameeleza kuwa hamasa na bidii za wachezaji hao pamoja na kocha wao mkuu zimesaidia kwa kiasi kikubwa na kuipelekea timu hiyo kuwa tishio katika mashindano hayo. Dr. Shein ameeleza jinsi alivyotoa salamu zake na pongezi kwa timu hiyo baada ya kuingia fainali ya kombe hilo na baada ya kumalizika kwa mashindano hayo na hatimaye timu hiyo kuibuka kuwa mshindi wa pili.
Tumeamua mimi na wenzangu serikalini tukufanyieni chakula cha mchana, tule pamoja ili tukuone ni karibu na macho yenu na macho yetu, tuzidi kufurahi. Lakini Mungu akipenda inshallah kesho tumekuandalieni kitu kingine. Katika vitu vitatu, viwili sivisemi, kimoja nitakisema. Tumeandaa tarabu madhubuti sana, tarabu nzuri.
Naye kocha mkuu wa Zanzibar Heroes Hemed Suleiman Morocco ametoa pongezi kwa Rais Dr. Shein pamoja na viongozi wengine wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar.
Mheshimiwa Rais, asikwambie mtu tumekaa Machakos karibu siku 10, lakini hakuna mchezaji hata mmoja anayejua Machakos. All the time tulikuwa ndani wakati wote. Tulikuwa tunajaribu kufanya kazi ambayo ulitutuma. Tunaomba umwalike Rais wa Chama cha Mpira wa Miguu barani Afrika aje Zanzibar, Ahmed Ahmad, ili tufanye naye mazungumzo, kwani sisi vijana wako tumeanza kufanya kazi ambayo ulitutuma.
Timu ya mpira wa miguu ya Zanzibar Heroes imefanikiwa kushika nafasi ya pili ya michuano ya CECAFA baada ya kupata matokeo ya kufungwa magoli 3-2 kwa changamoto ya mikwaju ya penalti baada ya kwenda sare ya goli 2-2 na timu ya taifa ya Kenya. Nikiripoti ni mimi Omar Ahmed Mcheju.